Hivi unaamini ya kuwa watu wema bado wapo? Katika dunia ya leo yenye kelele nyingi, changamoto, maumivu na vichwa vya habari vinavyotikisa kila siku, bado kuna watu wanaoishi kwa misingi ya upendo, utu na huruma. Ni rahisi kudhani kuwa dunia imejaa ubaya tu. Ni rahisi kusahau kuwa wema bado unatembea mitaani. Lakini ukitazama kwa makini, utawaona wanaowapokea watoto wa mitaani kwa mikono ya upendo, wanaowachangia damu watu wenzao bila kujali ni nani atakayenufaika, wanaowasaidia wazee, wagonjwa na maskini kimya kimya bila kutaka sifa. Moja ya mashuhuda wakubwa wanaoweza kukubali kuwa watu wema bado wapo ni MC Pilipili. Wema aliyotendewa sio wema unaoweza kulipika kwa urahisi, sio wema unaoweza kulipika kwa gharama za fedha, sio wema unaoweza kulipika kwa sifa, bali ni wema unaoweza kulipwa na Mwenyezi Mungu pekee. Watu hawa hawapigi kelele kabisa, hawajitangazi, lakini wanaishi nasi kila siku. Wanapita mitaani, darasani, kwenye ofisi, sokoni, na kila wanapopita wanaacha alama ya wema, tabasamu na tumaini. Moja ya mifano hai ya watu hawa ni MC Garabi, ambaye licha ya umaarufu wake amekuwa mstari wa mbele kusaidia vijana chipukizi na jamii inayohitaji msaada kwa upole na mioyo ya kujitolea. Watu wema bado wapo, watu wema bado wanaishi, na kilicho kizuri zaidi ni kwamba na wewe unaweza kuwa mmoja wao. Anza leo kwa kutabasamu kwa neno jema au kwa neno dogo, maana katika kila tendo la huruma unakuwa sehemu ya ushahidi hai kwamba wema haujafa, bado unaishi ndani ya watu kama wewe. Makala hii imeandaliwa na mimi Doto Peter Zakayo na kusoma kwenu na mimi Doto Peter Zakayo. Salieni na Mwenyezi Mungu na siku zote mkumbuke ya kuwa ndoto ni utumwa. Salamu zikufikie MC Garabi, salamu zikufikie MC Pilipili.